Sawa katika kuweka wagombea wa nyadhifa mbalimbali kote nchini. Wakizungumza kutoka kaunti ya Mombasa, wafuasi hao wameipinga hatua ya muungano huo ya kutaka kuweka wagombea wa vyama vingine katika maeneo mengine. Tuweze kupata hususan wanachokisema kupitia kwa mwandishi wetu Mwaluse Meshak.
Kikosi kizima cha wanawake wafuasi sugu wa Jubilee kaunti ya Mombasa kikiongozwa na mwenyekiti wao Amina Achieng Ridwan kinasema kuwa kiko tayari kwa vyovyote vile kuhakikisha kuwa kinamwozolea kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kura zote kutoka kila pembe ya Mombasa.
Heshima Mombasa hapa. Jubilee na Azimio chini ya Mheshimiwa Rais Amolo Odinga tutaweza kuhakikisha zile number of votes atapata presidentially tutampatia kama Jubilee karibu kura zote. Kwa hivyo leo
Kumbuka kwamba chama hiki cha Jubilee hakijatoa mgombea yote ugavana kwenye kaunti hii ya Mombasa, ila viti vingine vya kisiasa vimepewa nafasi ya kupeperusha bendera kuanzia kwa ubunge. Kulingana na kikosi hiki, hii nafasi ya kipekee ya kumchapia kampeni Raila Odinga. Kwa upande wake, mwaniaji wa wakilishi wa wanawake kupitia chama hiki cha Jubilee kaunti ya Mombasa, Amina Abdalla, ametaka Raila Odinga kuzingatia usawa wakati wa kutoa mgombea wa kiti chochote ndani ya muungano huu wa Azimio One Kenya ili vyama vyote vihisi kuhusishwa.
Support Raila Amolo Odinga kama the fifth president, na tunamuomba Raila Amolo Odinga, hii zoning ambayo ameizungumzia, tunaomba iwe ni zoning ya haki na usawa, kwa sababu tumeona mambo ya opinion poll. Kuna sehemu opinion poll tunaambiwa tufuate, lakini unakuta kura zikifika kama leo matarajio ni tofauti.
Hata hivyo, aliyekuwa mwenyekiti wa mashirika ya maziwa nchini Yasir Nur amejibwaga uwanjani mara nyingine kuwania ubunge wa Nyali kupitia chama hiki cha Jubilee baada